Wananchi wa kata ya Lupingu wilayani Ludewa wamesema kutokana na kuadimika kwa upatikanaji wa dagaa kumeongeza ugumu wa maisha kutokana na wao kutegemea dagaa na samaki kujikimu na kipato cha kila siku.
Dagaa zake zinapatikanika kwa shida kidogo sasa hivi. Kidogo hali mbaya kutokana na hali ya hewa ya majini humu. Hali yake kidogo ni ngumu kutokana na wimbi, upepo mwingi. Kwa hiyo dagaa zake kidogo ni ngumu kupatikanika, upatikanaji wake yani.
Changamoto bado ni teta, yani changamoto dagaa hazipatikani. Zingekuwa zinapatikana mtu unakuwa na changamoto ya kutisha, lakini dagaa zenyewe hazipatikani, yani zinakuwa ni chache. Wanaweza kafika hapa kapata madebe mawili matatu, tukagombaniana, wanapata wawili watatu, si wengine wote tuna baki. Kwa hivyo changamoto bado ni mbaya sana kwa kuhusu kwa biashara ya dagaa.
Akizungumza afisa uvuvi halmashauri ya wilaya ya Ludewa Jasper Mkufya anasema kwamba mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo yamepelekea kuadimika kwa dagaa na samaki katika ziwa Nyasa.
Tatizo lililopo ni kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamejitokeza. Hii ni dunia nzima imetokea. Kwa hiyo kiasi kwamba kunaonekana kuna upungufu wa samaki kwenye ziwa Nyasa. Kulikuwa na watu wachache katika maeneo haya, kwa hiyo na nyavu zilikuwa ziko chache, kwa hiyo walikuwa wanavua watu wachache, samaki walikuwa ni wengi. Lakini sasa hivi kila mtu anafanya shughuli ya uvuvi na ni shughuli ambayo mtu yote anaweza kuingia kufanya shughuli ya uvuvi, kuwekeza kwenye uvuvi.
Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa amewataka wananchi hao jamii ya wavuvi kutokata tamaa, kwani serikali inaenda kuanzisha vikundi vya vijana na akina mama ili kuanzisha ufugaji wa samaki katika ziwa Nyasa.
Wamefanyiwa utafiti, imeonekana wanaweza kufugwa kwenye ziwa Nyasa. Kwa hiyo tunataka tuanzishe vikundi vya vijana na wakina mama waweze kuanza kwa kutumia mikopo ile ya asilimia 10 za halmashauri waweze kuanzisha ufugaji wa samaki. Naamini kwa kufanya hivyo, tukifanikiwa, tutainua sana pato la mtu mmoja mmoja, pato la halmashauri na pato la taifa.